Story kuhusiana na mchongo mzima. Unajua huyu jamaa bana ni miongoni mwa producers ambao wanafanya vizuri sana saa hii, lakini hatajwi sana kwenye media kwa sababu always amekuwa akikaa nyuma sana kwenye muziki wake na kwenye hicho ambacho anakifanya. Mzee wangu ni aje?
Hey, poa, ni aje ni aje?
Kaka.
Bana, mzuka sana, mzuka sana.
Bwana, watu wanasikia tu Kita the Pro kwenye zile kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, lakini Kita nimekuwa ni mtu ambaye amekuwa onekani onekani. System ambayo umejiwekea tofauti na producer wengine ndio hiyo ambayo inakufanya Kita sign yake iwe kubwa zaidi kwa raia, lakini yeye wasio wanamuona.
Yeah, actually mimi kwa watu wanaonijua sana sio mwongeaji mzuri sana. Kwa hiyo kidogo ndo maana huwa najiweka nyuma, lakini pia mi huwa napenda sana kazi yangu ndo iongee, afu then baadaye ikitokea kama hivi naweza nikaongea watu wakanisikiliza. Yeah.
Sawa. Mara nyingi umekuwa kuproduce ngoma za Kikosi Kazi. Actually najua hao ndo washikaji zako sana. Nataka nijue Kita ni kwa kwamba anapenda sana hip hop, anashindwa kuproduce kazi zingine za hao wasanii wengine, ndio maana base sana Kikosi Kazi.
Okay, kweli kweli. Da, swali zuri. Swali zuri kwa sababu watu wengi naona wana mtazamo huo pia, yani watu wengi wana hata jina, yani ukimwongelea Kita kikawaida watu wengi kichwani mwao inakuja kwamba Kita producer wa hip hop. Sasa mimi pia huwa inanishangaza kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki, mwimbaji, lakini ni mwimbaji wa R&B. Unaelewa? Kwa hiyo huwa sikasiriki sana kwa sababu mimi maisha yangu pia watu wangu wa karibu ni watu wa hip hop, kwa hiyo ni sawa, lakini kiukweli kabisa mimi ni producer as a package.
Okay.
As a package mimi natengeneza aina nyingi ya muziki natengeneza, kwa hiyo sio producer wa hip hop. Kita ni producer, tuelewane jamani.
Nilikuona kwenye chorus moja. Of course ni ngoma ya Azma ile. Azma au Niki? Kati ya Azma au Niki?
Actually nimefanya chorus nyingi, hasa tukizungumzia Azma, nimefanya chorus inaitwa Kipimo cha Penzi, nimefanya chorus inaitwa My Girl is My Best Friend, chorus nyingi sana kwenye album ya Azma Love Stories. Lakini ukitoa hiyo, nimefanya chorus ya Kikosi Kazi inaitwa Miss 2020. Yeah, imetoka mwaka jana. Kwa hiyo hizo so far ndo chorus, siwezi kukumbuka zote, lakini hizo ndo ambazo nazikumbuka na ndo chorus ambazo angalau watu wanaweza wakajua kwamba yeah.
Oh, sawa. Kama ulikuwa na maswali basi wewe nenda Miss 2020 pale utamcheki huyo jamaa, utamzoom vizuri afu then utaona kile ambacho unaweza na kile anakifanya. Mimi nataka turudi kwenye point. Game imechange sana sasa hivi. Kikosi Kazi wote wamekuwa wakitoa sana diss track kwa siku za hivi karibuni. Producer ni Kita. Kita kuna namna ambavyo anachangia hawa washikaji kuandika ile mistari yao au inakuwaje?
Ah, okay. Niseme nimeshaongea hii kitu, nataka pia niweke clear zaidi. Kikosi Kazi na Kita kama producer, hizi ni biashara mbili tofauti. Yaani watu waelewe hivyo kwamba Kikosi Kazi na Kita the Pro ni biashara mbili tofauti. Lakini Kikosi Kazi, inapokuja swala la kazi za Kikosi Kazi, mimi ni official producer wa Kikosi Kazi. Lakini inapokuja sasa Kita nipo studio natengeneza muziki, basi ni biashara nyingine. Namaanisha kwamba sina mipaka. Umeelewa? Sina mipaka ya biashara wala sina itikadi kwamba hii sijui mziki wa hivi au huyu yuko upande huu au huyu yuko upande huu, lakini mimi ndo official producer wa Kikosi Kazi. Sasa basi, swala la Kikosi Kazi kutoa diss alafu na mimi kushiriki kwenye kazi zao ni kwa sababu mimi ndo official producer wao. Kwa hiyo chochote watakachokifanya, that means mimi nitakuwa tayari involved na hicho kitu, unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu swala la beef ni biashara ya Kikosi Kazi, sawa eh?
Yeah.
Swala la mimi kuproduce hizo beef ni kama producer ambavyo naweza nikamproducia mtu mwingine yoyote.
Ya, kwa hiyo nimependa niweke clear hilo watu waelewe, lakini mimi ni official producer wa Kikosi Kazi.
Yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Beef kwenye game kwa uzoefu wako zinachangia kukua au kukuza kwa mziki au zinaleta mtafaruko fulani kwenye game?
Kuna pande mbili. Kuna pande mbili. Naweza nikaongelea pande moja, inawezekana beef zikawa zinachangia kukua kwa game yetu, lakini kuna upande wa pili, beef zinaweza zikawa zinachangia kuua muziki wetu. Sasa labda ningeongelea kwa upande wa kwanza, kuna beef ambazo unaona kabisa ni biashara. Umeelewa, eh? Ni biashara, yani inamaanisha kwamba unaona kabisa kuna ukweli. Unaelewa? Kuna ukweli, yani kwa maana ya upande wa kwanza umediss yani kwa level hii, afu upande wa pili nao umediss kwenye level ambazo ukiziweka unaona kabisa kama zinalingana. Umeelewa, eh? Siongelei kwa ukubwa wa mtu, no, naongelea uwezo wa ile diss ambayo imetoka upande wa pili na upande huu, umeelewa? Kwa hiyo beef ya hivyo mimi naona inachangamsha game kwa sababu lazima utapata mzani kama utabalance. Kuna watu watakuwa huku, kuna watu watakuwa upande huu. Lakini kama diss zimetokea za aina mbili ambazo hazilingani, narudia tena, siongelei kiwango cha msanii ni mkubwa kiasi gani au ni mdogo kiasi gani, namaanisha uwezo, umeelewa?
Diss ambayo mtu kaifanya.
Yes, uwezo wa ile diss kwamba hii diss iko hapa sasa, isije diss mtu akafanya kiwango cha chini, umeelewa? Sasa itaonekana tu kwamba bana amefanya tu ili apate hiyo nafasi, unaelewa? Lakini pia kuwe kuna sababu ya hiyo beef ambayo inatengeneza hiyo biashara, kwa kuna faida. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba diss ambayo kwa pande zote mbili zinalingana, yani zile vita zao unaona kabisa huyu ana deserve ku compete na huyu na huyu ana deserve ku compete na huyu. Hizo mimi kwangu naona kibiashara ni clear, lakini huyu uwezo wake ni mkubwa wa kumchana mwenzake, alafu huyu hana uwezo mkubwa wa kumchana mwenzake. Hiyo sio biashara na inaua mziki, kwa sababu watu sasa watakuwa wanatumia ngazi, yani wanatumia wenzao kama ngazi kupanda na nini, unaelewa? Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa.
Turudi kwenye beef ya Azma pamoja, hiyo diss track ya Azma pamoja na Joe. Joe comment yake anakuambia hawezi kutoa diss track kwa mtu kwa sababu anahisi mtaani kuna vitu vingi vya kuimba. Watu wanamuimba yeye kwa sababu kafanikiwa. Hii comment ambayo Joe ameifanya ni kwamba Joe hajawahi kutoa diss track ya kumdisi mtu mwingine, na kwa nini anahisi watu wanamuimba yeye na wakati yeye anahisi kuna vitu vingi mtaani vya kuimba na wala hawezi kujibu diss track ambayo wewe amekuwa amedisiwa.
Mimi binafsi kabla sijaongea, naomba pia nieleweke kwamba nitaongea hii, Azma ni brother yangu, sio msanii wangu, ni brother yangu kabisa. Kwa hiyo sitaongea kwa upande wowote, mi naongea yani just fact. Azma, I mean Joh Makini, anawezekana yuko sawa kwa pointi yake kwamba hawezi, alisema mpaka amweke mtu kwenye bars zake, yani anatakiwa afikie sijui kitu kama kiwango fulani, sijaelewa, lakini nilimuelewa hivyo kwamba mpaka amweke mtu kwenye bars amjibu diss aliyomdiss yeye, basi anatakiwa akizi vigezo. Lakini mimi binafsi naweza nikasema, nikirudi kwenye pointi ya Azma na Joh Makini, niseme tu Joh Makini, Azma asingekuwa na sababu ya kumdiss Joe bila kusikiliza ile interview ya Joe akiwa ametoa komenti zake kwa Azma kwamba bana, mimi jamaa hizi mimi nampa sifuri. Ni sawa, haikatazi unajua kutoa comment kwa sababu hatuwezi kumlazimisha Joe amuone Azma ni asilimia 50 au 100, huwezi kumlazimisha, lakini kuna the way unaiweka na ukiangalia historia yao, Kikosi Kazi, historia yao walikotoka huko na madisi yale na nini, alafu Joe amekuja amesema anampa sifuri Azma, alafu mbaya zaidi Watu wakaona okay, labda Azma okay, inawezekana, lakini Nikki Mbishi na yeye nampa 0. Alafu ukija sasa ukiangalia ile historia yao walikotoka, sasa mtu ndo unakuja unaona kwamba hii ni kama chuki. Kwa hiyo mimi naamini hata Azma asinge mdiss Joe kama angesema labda Azma nampa 0, labda Joe Makini, I mean sorry, Nikki Mbishi nampa labda 50 au 70. Unaelewa? Kila mtu anajua uwezo wa Nikki Mbishi. Kwa hiyo labda sasa kama Azma yeye angehisi kwamba hana uwezo huo, basi at least ange balance. Lakini sasa haiwezekani hawa watu wote wakawa 0. Kwa hiyo jibu lake linakuja moja kwa moja kwamba hii ni chuki. Unaelewa? Na hii sisemi kwa mujibu wangu mimi naongea kwa, nimesema naongea fact kwamba inaonyesha wazi kwamba Joe aliongea kwa chuki, yani kwamba bana, mimi nahisi kwamba huyu 0 na huyu 0. Sasa haiwezekani wote wale wakawa 0. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo picha moja kwa moja mimi niseme ndo sababu kubwa ya Azma kufanya hivyo. Sababu niliongea naye mimi before haja irekodi. Na mimi ndo nimemrekodi, lakini beat kufanya Dupi, beat sijafanya mimi. Yes. Kwa hiyo mimi ndo maoni yangu.
Kubwa sana hiyo wanangu. Mimi nataka turudi tena. Umefanya ngoma nyingi sana of course za watoto wa kiume, wasanii wa kiume. Wasanii wa kike wapo wengi sana sasa hivi. Ina maana Kita hajafikiria kufanya kazi na msanii wa kike au kwa sababu wengi hawa rap, lakini wapo wanao rap, David Amani.
Ah,
Vijana wengi Vijana wengi si wanazingua kwa najiseti mwenyewe.
kabisa.
Maisha yanaelekea.
Yeah, teknolojia tena imeshaturahisishia mambo.
Fresh.
Yaani niko fresh.
Bwana, tuko tumemtembelea bwana mshikaji wetu ambaye anaitwa Kita the Pro, so tunataka tupige naye story kuhusiana na mchongo mzima. Unajua huyu jamaa bana ni miongoni mwa producers ambao wanafanya vizuri sana saa hii, lakini hatajwi sana kwenye media kwa sababu always amekuwa akikaa nyuma sana kwenye muziki wake na kwenye hicho ambacho anakifanya. Mzee wangu ni aje?
Hey, poa, ni aje, ni aje?
Kaka.
Bana, mzuka sana, mzuka sana.
Bwana, watu wanasikia tu Kita the Pro kwenye zile kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, lakini Kita nimekuwa ni mtu ambaye amekuwa onekani. System ambayo umejiwekea tofauti na producer wengine ndio hiyo ambayo inakufanya Kita sign yake iwe kubwa zaidi kwa raia, lakini yeye wasio wanamuona.
Yeah, actually mimi kwa watu wanaonijua sana sio mwongeaji mzuri sana. Kwa hiyo kidogo ndo maana huwa najiweka nyuma, lakini pia mimi huwa napenda sana kazi yangu ndo iongee, afu then baadaye ikitokea kama hivi naweza nikaongea watu wakanisikiza. Yeah.
Sawa. Mara nyingi umekuwa kuproduce ngoma za Kikosi Kazi. Actually najua hao ndo washikaji zako sana. Nataka nijue Kita ni kwa kwamba anapenda sana hip hop, anashindwa kuproduce kazi zingine za hao wasanii wengine, ndio maana base sana Kikosi Kazi.
Okay, kweli kweli. Da, swali zuri. Swali zuri kwa sababu watu wengi naona wana mtazamo huo pia. Yani watu wengi wana hata jina, yani ukimwongelea Kita kikawaida watu wengi kichwani mwao inakuja kwamba Kita producer wa hip hop. Sasa mimi pia huwa inanishangaza kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki, mwimbaji, lakini ni mwimbaji wa R&B. Unaelewa? Kwa hiyo huwa sikasiriki sana kwa sababu mimi maisha yangu pia watu wangu wa karibu ni watu wa hip hop, kwa hiyo ni sawa, lakini kiukweli kabisa mimi ni producer as a package. As a package mimi natengeneza aina nyingi ya muziki natengeneza, kwa hiyo sio producer wa hip hop. Kita ni producer, tuelewane jamani.
Nilikuona kwenye chorus moja. Of course ni ngoma ya Azma ile. Azma au Niki? Kati ya Azma au Niki?
Actually nimefanya chorus nyingi. Hasa tukizungumzia Azma, nimefanya chorus inaitwa Kipimo cha Penzi. Nimefanya chorus inaitwa My Girl is My Best Friend. Chorus nyingi sana kwenye album ya Azma Love Stories. Lakini ukitoa hiyo, nimefanya chorus ya Kikosi Kazi inaitwa Miss 2020. Ya, imetoka mwaka jana. Kwa hiyo Hizo so far ndo chorus, siwezi kukumbuka zote, lakini hizo ndo ambazo nazikumbuka na ndo chorus ambazo angalau watu wanaweza wakajua kwamba yeah.
Oh, sawa. Kama ulikuwa na maswali basi wewe nenda Miss 2020 pale utamcheki huyu jamaa, utamzoom vizuri afu then utaona kile ambacho uliweza na kile anakifanya. Mimi nataka turudi kwenye point. Game imechange sana sasa hivi. Kikosi Kazi Warriors wamekuwa wakitoa sana diss track kwa siku za hivi karibuni. Producer ni Kita. Kita kuna namna ambavyo anachangia hawa washikaji kuandika ile mistari yao au inakuwaje?
Ah, okay. Niseme nimeshaongea hii kitu, nataka pia niweke clear zaidi. Kikosi Kazi na Kita kama producer, hizi ni biashara mbili tofauti. Yaani watu waelewe hivyo kwamba Kikosi Kazi na Kita the Pro ni biashara mbili tofauti. Lakini Kikosi Kazi, inapokuja swala la kazi za Kikosi Kazi, mimi ni official producer wa Kikosi Kazi. Lakini inapokuja sasa Kita nipo studio natengeneza muziki, basi ni biashara nyingine. Namaanisha kwamba sina mipaka. Umeelewa? Sina mipaka ya biashara wala sina itikadi kwamba hii sijui mziki wa hivi au huyu yuko upande huu au huyu yuko upande huu, lakini mimi ndo official producer wa Kikosi Kazi. Sasa basi, swala la Kikosi Kazi kutoa diss alafu na mimi kushiriki kwenye kazi zao ni kwa sababu mimi ndo official producer wao. Kwa hiyo chochote watakachokifanya, that means mimi nitakuwa tayari involved na hicho kitu, unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu swala la beef ni biashara ya Kikosi Kazi, sawa eh? Swala la mimi kuproduce hizo beef ni kama producer ambavyo naweza nikamproducia mtu mwingine yoyote. Yeah, kwa hiyo nimependa niweke clear hilo watu waelewe, lakini mimi ni official producer wa Kikosi Kazi. Yeah.
Nafahamu kitu kimoja. Beef kwenye game kwa uzoefu wako zinachangia kukua au kukuza kwa mziki au zinaleta mtafaruko fulani kwenye game?
Kuna pande mbili. Kuna pande mbili. Naweza nikaongelea pande moja, inawezekana beef zikawa zinachangia kukua kwa game yetu. Lakini kuna upande wa pili, beef zinaweza zikawa zinachangia kuua muziki wetu. Sasa labda ningeongelea kwa upande wa kwanza, kuna beef ambazo unaona kabisa ni biashara. Umeelewa eh? Ni biashara, yani inamaanisha kwamba unaona kabisa kuna ukweli. Unaelewa? Kuna ukweli, yani kwa maana ya upande wa kwanza umediss yani kwa level hii, afu upande wa pili nao umediss kwenye level ambazo ukiziweka unaona kabisa kama zinalingana. Umeelewa eh? Siongelei kwa ukubwa wa mtu, no, naongelea uwezo wa ile diss ambayo imetoka upande wa pili na upande huu, umeelewa? Kwa hiyo beef ya hivyo mimi naona inachangamsha game kwa sababu lazima utapata mzani kama utabalance. Kuna watu watakuwa huku, kuna watu watakuwa upande huu. Lakini kama diss zimetokea za aina mbili ambazo hazilingani, narudia tena, siongelei kiwango cha msanii ni mkubwa kiasi gani au ni mdogo kiasi gani, namaanisha uwezo, umeelewa? Yes, uwezo wa ile diss kwamba hii diss iko hapa sasa, isije diss mtu akafanya kiwango cha chini, umeelewa? Sasa itaonekana tu kwamba bana amefanya tu ili apate hiyo nafasi, unaelewa? Lakini pia kuwe kuna sababu ya hiyo beef ambayo inatengeneza hiyo biashara, kwa kuna faida. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba diss ambayo kwa pande zote mbili zinalingana, yani zile vita zao unaona kabisa huyu ana deserve ku compete na huyu na huyu ana deserve ku compete na huyu. Hizo mimi kwangu naona kibiashara ni clear, lakini huyu uwezo wake ni mkubwa wa kumchana mwenzake, alafu huyu hana uwezo mkubwa wa kumchana mwenzake. Hiyo sio biashara na inaua mziki, kwa sababu watu sasa watakuwa wanatumia ngazi, yani wanatumia wenzao kama ngazi kupanda na nini, unaelewa? Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa.
Turudi kwenye beef ya Azma pamoja, hiyo diss track ya Azma pamoja na Joe.
Joe comment yake anakuambia hawezi kutoa diss track kwa mtu kwa sababu anahisi mtaani kuna vitu vingi vya kuimba. Watu wanamuimba yeye kwa sababu kafanikiwa. Hii comment ambayo Joe ameifanya ni kwamba Joe hajawahi kutoa diss track ya kumdisi mtu mwingine, na kwa nini anahisi watu wanamuimba yeye na wakati yeye anahisi kuna vitu vingi mtaani vya kuimba na wala hawezi kujibu diss track ambayo wewe amekuwa amedisiwa.
Mimi binafsi kabla sijaongea naomba pia nieleweke kwamba nitaongea hii, Azma ni brother wangu, sio msanii wangu, ni brother wangu kabisa. Kwa hiyo sitaongea kwa upande wowote, mi naongea yani just fact. Azma, I mean Joh Makini, anawezekana yuko sawa kwa pointi yake kwamba hawezi, alisema mpaka amweke mtu kwenye bars zake, yani anatakiwa afikie sijui kitu kama kiwango fulani, sijaelewa, lakini nilimuelewa hivyo kwamba mpaka amweke mtu kwenye bars amjibu diss aliyomdisi yeye, basi anatakiwa akizi vigezo. Lakini mimi binafsi naweza nikasema, nikirudi kwenye pointi ya Azma na Joh Makini, niseme tu Joh Makini, Azma asingekuwa na sababu ya kumdis Joe bila kusikiliza ile interview ya Joe akiwa ametoa komenti zake kwa Azma kwamba bana, mimi jamaa hizi mimi nampa sifuri. Ni sawa, haikatazi unajua kutoa comment kwa sababu hatuwezi kumlazimisha Joe amuone Azma ni asilimia 50 au 100, huwezi kumlazimisha, lakini kuna the way unaiweka na ukiangalia historia yao, Kikosi Kazi, historia yao walikotoka huko na madisi yale na nini, alafu Joe amekuja amesema anampa sifuri Azma, alafu mbaya zaidi watu wakaona okay, labda Azma okay, inawezekana, lakini Nikki Mbishi na yeye nampa sifuri, alafu ukija sasa ukiangalia ile historia yao walikotoka, sasa mtu ndo unakuja unaona kwamba hii ni kama chuki. Kwa hiyo mimi naamini hata Azma asinge mdisi Joe kama angesema labda Azma nampa sifuri, labda Joh Makini, I mean sorry, Nikki Mbishi nampa labda 50 au 70. Unaelewa? Kila mtu anajua uwezo wa Nikki Mbishi. Kwa hiyo labda sasa kama Azma yeye angehisi kwamba hana uwezo huo, basi at least ange balance, lakini sasa haiwezekani hawa watu wote wakawa sifuri. Kwa hiyo jibu lake linakuja moja kwa moja kwamba hii ni chuki, unaelewa? Na hii sisemi kwa mujibu wangu mimi, naongea kwa, nimesema naongea fact kwamba inaonyesha wazi kwamba Joe aliongea kwa chuki, yani kwamba bana, mimi nahisi kwamba huyu sifuri na huyu sifuri. Sasa haiwezekani wote wale wakawa sifuri, unaelewa? Kwa hiyo hiyo picha moja kwa moja mi niseme ndo sababu kubwa ya Azma kufanya hivyo, sababu niliongea naye mimi before haja irekodi, na mimi ndo nimemrekodi, lakini beat kafanya Dupi, beat sijafanya mimi. Yes, kwa hiyo mi ndo maoni yangu.
Kubwa sana hiyo wanangu. Mimi nataka turudi tena. Umefanya ngoma nyingi sana of course za watoto wa kiume, wasanii wa kiume. Wasanii wa kike wapo wengi sana sasa hivi. Ina maana Kita hajafikiria kufanya kazi na msanii wa kike?